Na mtazamaji, karibu tuangazie taarifa ambazo zimetufikia, ambako leo tuangazie kifo cha ghafla cha mbunge Suleiman Bwege, pigo kwa Chadema, wadau wafunguka na wao wafurahie kama wanavyofurahia akifa kiongozi kutoka chama cha CCM. Karibu sana mtazamaji wetu, mimi ni Official Rose D, hii ni Bio Media. Usiache kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usiache kucomment. Tuangazie taarifa ya kusikitisha kwa sababu aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kilwa Kusini Selemani Bungara almaarufu Bwege amefariki dunia mchana huu akiwa kwenye hospitali moja binafsi huko Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa Abasi SA Bungara ambaye ni kaka wa marehemu, ambapo amesema marehemu alifikishwa hospitalini hapo kwa ajili ya kufanyika dialysis kama ilivyokuwa ikifanyika kawaida na ndipo mauti ulikomfika. Amesema kwa sasa mipango ya mazishi inaendelea na taarifa zaidi zitatolewa hapo baadaye, ila msiba ni Temeke nyumbani kwa Abasi Bungara. Enzi za uhai wake marehemu Bwege amewahi kutumika katika vyama vya siasa vya CUF, ACT Wazalendo na hivi karibuni alitangaza kujiunga na chama cha Chadema, ingawa mchakato rasmi wa kukabidhiwa kadi ya chama hicho ulikuwa haujakamilika. Baada ya taarifa hizo za kifo cha Suleiman Bwege aliyekuwa akifuatilia kwa ukaribu kesi ya Tundu Antipas Lissu, wadau mitandaoni wamefunguka. Wanaharakati wengi wamekuwa wakifurahia vifo vya viongozi wakuu wa CCM. Sasa leo pigo limewaangukia chama cha Chadema. Je, na wao watafurahia kama kulipiza wanaoyafanya? Lakini baada ya vifo vya viongozi wa CCM, kesho ni mazishi ya Waziri Lukuvi aliyekuwa mbunge wa CCM ambaye amekuwa gumzo mtandaoni kufuatia kifo chake. Sasa leo Mungu kajibu kwao. Baada ya kifo cha ghafla cha aliyewahi kuwa mbunge wa Chadema Suleiman Bwege, Mungu hapendelei wala haangalii upande wowote ule. Mradi tu siku yako ikifika imefika tu, haijalishi ulifanya nini duniani. Hivyo watu wanatakiwa kujifunza kupitia hili, wasio wanamhusisha Mwenyezi Mungu na mambo ya siasa za duniani. Mtu anakufa kulingana na siku zake kufika. Mtazamaji, utatuandikia maoni yako kwenye comment section. Umepata funzo gani katika hili la kifo cha ghafla cha aliyekuwa mbunge wa Chadema Mheshimiwa Suleiman Bwege na kifo cha Mheshimiwa Lukuvi kutoka CCM? Baada ya kudondosha comment yako, tutapita nayo next video. Roho ya marehemu Suleiman Bwege na roho ya marehemu William Lukuvi, vigogo wa siasa, zipumzike kwa amani. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Tutaendelea kusogezea update mbalimbali mtazamaji wetu kuhusiana na ratiba mazishi ya Suleiman Bwege, hivyo endelea kutufuatilia na kupata taarifa mbalimbali kwa wakati. Usiache kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia kucomment.